Kwa nichukue nafasi hii kumkaribisha mwakilishi wa wazee, mzee wangu Msumi, kuja kuzungumza kwa niaba ya wazee wetu. Karibu.
Yanga oye! Yanga oye! Ndugu viongozi, rais, jumbe kamati ya utendaji, mtendaji mkuu wa klabu, makamu wa rais, uliokuwa mbele yako ni wazee wa Yanga. Tuseme baraza, maana tukisema wazee tutafika karibuni milioni 2 katika nchi. Hawa ndio baraza la wazee, na kazi ya wazee kubwa ni kutoa ushauri kwa viongozi, na linalotoka juu kuja chini ni maagizo, sisi ni kutekeleza. Kwa hiyo ni kushukuru kwa niaba ya baraza la wazee, na ndio maana umeona bado ulipoingia hawa wazee walivua kofia, kwa maana sio walivua kofia, kwa kukuthibitishia kwamba yale majukumu uliyokukabidhi unayatendea haki. Unapita kwenye historia ya klabu, maana Yanga mambo yake makuu ni manne. Katika mambo makuu hayo manne yote umejaribu kuyagusa. La kwanza, kama tunavyokutana hivi watu wanafahamiana. Lakini la pili, wanapokaa tena kama hivi watu wanajadili ule mchezo wa mpira wanaoutaka. Tatu, wanaalikana kwenye sherehe. Nne, wanazikana kwenye misiba. Na katika maeneo hayo yote umeyatendea haki. Na la tano ambalo unalolitenda, ambao walioasisi ni klabu hii, maana walioasisi klabu hii walikuwa na fikra za kuingia mbele, na ndio maana wao hawapo duniani wakatuachia mpaka majengo, lakini akafikia mahali yakawa magofu. Sasa tulikuwa na uwanja wa Kaunda, imebakia alama tu. Kwa hiyo mtoto mwenye miaka 20 kwamba hapa kuna uwanja, sema ni uongo. Lakini kwa ubunifu wako kwanza ushaanza kuona kwamba jengo letu la klabu ya Yanga, nasubutu kusema halifanani na jengo lote katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Mimi na swaiba wangu anaishi South Africa. Baada ya kuona haya alikwenda kutembelea vilabu vyote, akasema bado sisi tunaongoza, au kujamaa hawajafikia. Kwa hiyo tukupe hongera zako. Lakini wazee kazi yao kubwa pia kuasa. Sasa hili nataka kuwaasa viongozi wangu, nyinyi ndio tegemeo letu. Lakini kumbuka, binadamu sisi tunafanana maumbile, sio tabia wala vitendo. Na msifikirie kwamba nyinyi upo madarakani kuna watu wanaoridhika. Hawapo, na hiyo ndio siri ya binadamu. Ningekuwa mimi au ingekuwa yule. Kimsingi mnataka mshikamane. Kama kuna tatizo kubwa mnaona linawakwaza nyinyi, mmeshindwa kwa tuiteni sisi wazee wenu tupo. Lingine nataka nitoe angalizo tena, wapeni onyo. Nitakufuatilieni kwenye mitandao, acheni kuandika vitu havina msingi kwenye mitandao. Mkianza kufuata msamiati wa Kiswahili anaopokea mwingine atautafasiri vingine. Inawezekana wewe umetaka kumuongelea samaki, sasa mwenyewe atamchambua samaki mpaka atamuongelea chura. Mtaanza kutengeneza sintofahamu ambao haitusaidii, kwa sababu hata historia nchi hii imefikia hapa katika mafanikio, uliongoza ni vijana, na sio hiyo tu, sio hilo tu. Twende mfano na kwa vitendo. Hii picha waandishi mnaiona, hawa ni waasisi wa klabu hii na wote walikuwa vijana, hakuna mzee hata mmoja hapa. Hii picha imepigwa 1948. Humu ukimuona Karume kijana, ukimuona Kondo Kipwata kijana, Kondo mnamfahamu Mwinyi mtoto wake babake yuko humu. Mwinyi Mangala mnamfahamu babake Mtaruke Mangala yuko humu. Na nitamuinua Mwinyi aje kuwataja kwa majina mmoja hadi mmoja ili nyi waandishi muende na kumbukumbu. Kwa hiyo basi uwepo ninyi vijana ni mafanikio makubwa ya klabu yetu hii. Ogopeni huyu kaleta hili kaleta hili. Nyinyi kama viongozi muwe kama bahari. Bahari inapokea mikondo mingi ya maji, lakini bahari ikai na uchafu. Na ndio maana hata siku utakuta bahari haichafuki. Sasa mtaletewa vingi, lakini mkae na msimamo wenu, muwe na ubunifu wenu. Na ndio maana sisi wazee hatuhitaji mnachojadili nyinyi. Sisi tunataka mtuletee utekelezaji na mtuambie wazee wetu fanye hivi. Na ndio maana tunaomba bwana, mechi tunawapa wazee, kulikuwa hakuna hoja. Kazi ya wazee ilikuwa kuisimamia, kazi ya wazee ilikuwa kupata furaha yetu.
Tunapopata furaha, wale wenye maradhi ya kisukari haipandi, wenye pressure haipandi, chuki nyumbani zinapungua, hata mpira akienda Ngumbuluni huko anapokelewa kwa furaha. Yanga we, mimi ni msemaji sana. Nakuomba Mwinyi nikuje dakika mbili uje uwatajie jina moja hadi moja ili kiwe kielelezo. Tunaposema vijana ndio tegemeo la mafanikio ya klabu yetu, tegemeo la mafanikio ya nchi. Lakini lingine, Mheshimiwa Rais, niliseme hili sio kwamba kwa kuwa naishi naye, hapana. Katika sehemu mmelenga, katika idara hii mmepata kijana sahihi. Idara ya habari imekuja na ubunifu. Unajua huu ni ubunifu. Walifikiri baada ya kumfungia Haji Sande kwamba Yanga watakosa mtu, kumbe walijidanganya bwana. Kimeibuka chuma sijui, kwa sababu huyu kati anakuja hapa mdogo mdogo kwa Dismas 10, mimi sikutegemea kwamba huyu atakuwa na madini kama haya. Kumbe alikuwa anachota akayaboresha. Leo hii unapoita maafisa habari ni una shaka afisa habari wa Yanga kwamba atasema maneno ya kipuzi, atatukana watu, ataita kejeli, halipo. Kama unajua tafasiri ya Kiswahili utaondoka na jibu sahihi nini anaongelea. Kwa hiyo nasema hii ni jembe. Kama atakosea huyu, naomba msimhukumu nyinyi, tuleteni sisi. Narudia tena Mheshimiwa Rais, huyu kama atakosea nyinyi msimhukumu, tuleteni sisi, kwa sababu huyu tumeanza kukaa naye kabla mimi sikutegemea kwamba huyu atakuja kuwa mwandishi wa habari na atafanya vitu vizuri. Kwa hiyo umuhimu wa vijana unaonekana. Bwana Mwinyi, tafadhali njoo uoneshe moja hadi moja, maana hapa mtu anapata jumla. Sogea pale kwa rais, umtajie mmoja hadi mmoja wapate faida Tanzania. Yanga wewe.
Naam, salamu alaikum wazee wangu. Kwa jina mimi naitwa Mwinyi Mangara, ni mtoto wa pili wa mzee Mtaruke Mangara ambaye ni muasisi wa klabu hii ya Young African. Mimi kwa kweli sikuruhusiwa kusema sana, lakini nilikuwa na langu moja kwa ruhusa yako mwenyekiti na makamu mwenyekiti na uongozi. Nilipoona jopo la viongozi limekaa huko, kaka yangu, rafiki yangu Muniri hapa pamoja na wengine, nikaona hapa kuna upungufu hapa, mbona simuoni Arafat? Na ilipoanzishwa klabu hii ilikuwa na mchanganyiko wa bara na visiwani. Kwa hiyo hii picha ukamilifu wake imekuja kukamilika baada ya kufika makamu wa rais Arafat. Kwa sababu hapa kwenye hii picha, ndugu waandishi, mnaomuona hapa katikati kuna mzee marehemu Sheikh Abeid Aman Karume. Hii picha imepigwa mwaka 1948. Asante, asante. Hii picha imepigwa mwaka 1948. Zanzibar kulikuwa na timu inaitwa African Sports. Mimi sijazaliwa. Mimi nimezaliwa 59. You can see kama alivyosema, lakini ukiangalia hapa mzee Karume huyu hapa, anaofuatia hapa kushoto kwake huyu ni mzee Kondo Kipwata. Kipwata yule mnaomuona machachari. By the way, incidentally Kipwata ni mjomba wangu vile vile. Kwa hiyo utaona hapa anaofuatia hapa ni mzee marehemu Kondo Kipwata. Anaofuatia hapa ni mzee Mtaruke Mangara ambaye ndio babangu mimi mzazi. Hapa jina limenitoka, lakini nyuma ya mzee Mtaruke hapa kuna mzee Tabu Mangara Tabu ambaye kwenye miaka baada, maanake mzee Kondo Kipwata ndo alianza kuwa mwenyekiti wa klabu hii, akafuatia uongozi ukaja kwa mzee Kondo Kipwata ambaye kwa historia niliyoipata aliteuliwa na mzee Karume baada ya kufa mzee Kondo. Kama hapa mna uchaguzi nani? Wewe hizi hela alikaa nalo gani? Hela za klabu hii. Baba wewe uchaguzi hakuna. Wewe fanya tu hapo mzee Kondo Kaamua mzee Karume katoka wapi? Visiwani. Wao ndio ni nini? Waanzilishi wa Yanga. Lakini hapa kuna mzee Mjinga, Kesi Mjinga mnamfahamu, baba yake huyu mzee Mjinga. Huyu hapa kuna wazee wa Zanzibari hapa, wengi wao kwa kweli majina ninayo list ya majina wote, mtanisamee nitataja baadhi yao na mengine mtayapata mkiyataka. Mwenyekiti nadhani rais anayo vile vile, tampa. Hapa kuna mzee Bajuni. Hao wazee hawa nimewashuhudia. Huyu mzee Bajuni akikaa nyuma ya nyumba yetu ya Ilala hapa mtaa Mwanza. Mzee alikuwa mkali huyu, Yanga matata sana kushinda Ally Kamwe. Huyu mzee Bajuni alikuwa mkali. Lakini hapa vile vile wazee wa Tandika mnamkumbuka mzee Chonjo Mwinchande Digendo. Mzee Chonjo Mwinchande Digendo huyu hapa alikuwa katibu. Hapa kuna mzee Zanga. Kwa hiyo muda ni mfupi. Hapa kuna mzee Chambuso. Nadhani namkumbuka mzee Chambuso, ndio wazee hapa wengi nyinyi ni wakubwa kuliko mimi, lakini namjua mzee Chambuso alivyokuwa matata Yanga kushinda mzee Munero hapa. Mwenyekiti wangu wa baraza wazee. Hawa kwa kifupi na wengine wote kama tunavyoona, kama alivyosema kakangu hapa Msumi, walikuwa vijana. Hawa walikuwa vijana, wengine kwenye early 40s au 30s, kwa sababu Yanga imeanzishwa 1935, 1935 walianzisha hawa na wengine ambao hawapo kwenye picha hii. Kwa hiyo mimi nashukuru leo kupata nafasi kuwaelezea na watu kujua kwamba kumbukumbu ya Yanga haikuanza hivi hivi, kumbe ilianza na kukaa pale madarakani Arafat, sio kama wanafuata ule ule uanzilishi. Alex Dai, naona unatikisa kichwa hapo mtendaji wangu, naona unasema haya ndio barabara, na ndio ukweli, na ndio ukweli, na sisi tunaomba mdumu hivyo, watu wa bara na visiwani tushirikiane. Bahati nzuri na mimi nimepata nafasi rais, na mimi nimeteuliwa kwenye baraza la wazee kwa sababu nimequalify na zaidi ya umri wa miaka 60. Kwa hiyo unajua 60 ukianza kufika, mimi ni mzee kijana kama mtendaji wetu hapa. Najua mtendaji kanizidi umri. Mtendaji CEO umenizidi umri. Mimi I'm 64. Mimi nina 64, sishindi kutoa umri wangu kueleza. Mimi nina miaka 64 na kama mnavyoona nashukuru sana kupata nafasi ile kuwajulisha wawakilishi, baadhi ya wawakilishi na wengine hawa majina yote mkitaka historia hii tunaipata na nadhani tunayo majina yote mnayo. Kwa hilo hayo machache, nashukuru sana kupata nafasi hii, lakini ningewaomba wazee wangu tena, kama alivyosema Ally Kamwe hapa, tumpe maua yake kijana wetu kwa kazi nzuri anayofanya, na kwa kweli tunalala burudani jamani, mnachomekea tu kama ulivyochomekea wewe jana. Nimeona clip yako moja. Tunaomba wazee season 2. Asanteni sana.
Asante sana.
Jana nimesahau kupa mkono bwana.
Asante sana bwana. Asante sana. Hotuba nzuri, imeturudisha kwenye historia nzuri.